Karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo mimi na Rebecca tunaenda kukuletea Pasaka special ambayo tunaenda kuongelea jinsi Bwana wetu Yesu alivyokufa kwa ajili yetu.
Amen, amen.
Ni kipindi ambacho watu wengi, unajua Rebecca, wanapenda kusherehekea, lakini ninaamini kabisa wengine wanaweza kawa hawajui meaning, wanachukulia tu ni kwamba ni sikukuu ya kawaida kama sikukuu zingine ambavyo mtu anasikia kuna birthday, kuna Christmas, kuna hivi.
Pasaka ni mm,
Hata Christmas nafikiri kuna wengine huwa hawajui, lakini wanajua tu ni sikukuu kubwa, ila imefanya kitu gani hawaelewi.
mm, mm,
Kwa hiyo leo tutaenda kukuelezea kiundani kidogo kujua kwamba ni kwa nini kipo kitu kinaitwa Pasaka.
mm. Mm. Lakini hata wale ambao tunajua, kwa sababu mimi nimegundua Joy, hata mimi nilikuwa najua Pasaka ni nini toka nikiwa mdogo, najua ni kufa na kufufuka kwa Yesu, lakini sijawahi. Mungu amenisaidia sana huu mwaka, nimekuwa kama niko amenipa mzigo wa kukaa na kwenda chini na kuanza kuangalia what really happened, na sijui ni kwa nini sasa hivi hata nikifungua YouTube wanakuja tu watu wanaongelea jinsi Yesu alivyokufa. Alikuja, kuna mchungaji alikuja kanisani kwetu akaelezea, ni machozi lazima ya kutoka. Yani it's like kwa saa nyingine nadhani Mungu anataka ukiwa unataka kufahamu vitu fulani anakupeleka sehemu fulani, au kuna vitu anakuwa anavileta kwenye maisha yako, unaanza kutafakari.
Mm,
Kwa hiyo nadhani hata sisi tunaweza kuwa ambao tumeokoka au ni Wakristo, tunaweza tukaichukulia tu ni mazoea. Unaona, ni Pasaka.
mm,
Nakumbuka tulivyokuwa wadogo, mimi kwaga nafurahia nguo mpya wakati wa Pasaka, tunapewa nguo mpya ya kuvaa Jumapili.
yeah.
Umeona?
Mimi nafikiri nilichokuwa nafurahia sana ni tulikuwa tunapenda sana kupelekwa sinema. Kulikuwa kuna zile sinema za Yesu kuzaliwa na kufa.
Eh.
Umeona?
Mm. Mm.
Nakumbuka sinema moja nilienda kuiwatch, walikuwa wamekuja sijui ni watu gani, wakawa naionyesha.
Mm.
Ninamkumbuka tu aliyekuwa superstar wa hiyo nani sinema, alikuwa anaitwa Meiyu, ambaye Meiyu ndio alikuwa anaonekana kufa kama vile Yesu ambavyo ametufia sisi.
Kwa hiyo okay.
Kwa hiyo yeye Meiyu alikuwa anakufa akisaidia watu, na siku hiyo tulilia, yani tulikuwa watoto wengi tulilia sana.
Mm.
Nakumbuka ilikuwa Shinyanga.
Mm.
Kwa hiyo ni kweli kila mmoja anaweza akawa anajua tu kwamba kuna kufa na kufufuka, lakini bado naweza nikasema kwamba hatutilii maanani sana au hatu meditate kujua kwamba hivi kweli wewe mtu amekufia.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Hmm?
Mm.
Unajua tunachukua kama ile kwamba labda ilikuwa ni haki yake au labda kwa vile Mungu alitaka afe basi si Mungu ndio alimpangia kufa.
Mm. Yes. Mm.
Umeona? Bila sisi wenyewe kufikiria
Na saa nyingine tunafikiria kwa vile ni Yesu, yani yale mateso haya yani, au maumivu ya kuyasikia au ni nini, yani hatujamchukulia kwamba aliuvaa mwili kama huu wa kwangu, ambao huu mwili we fikiria misumari, wanasema misumari ya 6 inch ilipigwa.
hatuyasikia. Yeah. Mm. Nafikiri kabla tujafika mbali tujikumbushe kwamba ni kwa nini Yesu alikufa, ilitokea wapi, ilianzia wapi mpaka Yesu akaja kutufia.
Mm. Kwa nini? Yes. Eh, wapi? Mm. Unajua kuna vitu vingi nilikuwa navijiulizaga zamani. Kitu kikubwa kilikuwa kinaniuliza kwa nini damu? Mimi ndo ilikuwaga swali langu. Kwa hiyo tutaanzia hapo hapo. Kwanza kabisa tukikumbuka pale Edeni wakati baba yetu Adamu na mama yetu Hawa walipomkosea Mungu.
Eden.
Wakati Mungu alivyokuja akamtafuta, tunaijua story, lakini mwishowe tunaona baada ya Mungu kutangaza adhabu yao, akachukua mnyama akamchinja, akawa na nini, akavalisha lile vazi lilikuwa na damu.
Mm.
Ile damu tayari pale ilikuwa inaonyesha alama ya ukombozi kwamba lazima kuna damu ya mnyama. Yani mwanzoni ilikuwa inaonekana kwamba ni mnyama, na hata wale kina Adamu inavyosemekana, ingawaje haijaandikwa kwenye Biblia, waliendelea kuwa wanatoaga sacrifice kwa Mungu kwa ajili ya utakaso wa dhambi zao.
Mm.
Lakini baadaye hata pale pale Mungu akasema hivi, wewe nani mwanamke, mbegu ya mwana, alimwambia shetani ya kwamba mbegu ya mwanamke itakukanyaga kisigino chako.
Mm. Mm.
Kwa hiyo pale Mungu tayari alikuwa amesha prophesy kwamba lazima mwanamke atazaa mtoto ambaye atamuua shetani, yani ataharibu kazi za shetani.
Mm.
Kwa hiyo pale tayari tulishatangaziwa ukombozi. Lakini tukiendelea mbele kwenye kitabu cha Walawi, wakati Musa anatoa zile nani sheria, kuna sheria moja ilitoka ikasema kwamba kwa sababu damu, maisha ya kiumbe yako kwenye damu. Kwa hiyo na tunajua mshahara wa dhambi ni mauti.
Mm.
Hiyo ni yani kwamba ukishatenda dhambi ukiwa ni mwenye dhambi, na ubaya ni kwamba tunazaliwa kwenye dhambi anyway.
Mhm.
Kwa vile tunazaliwa kwenye dhambi, mshahara wetu pale pale umeshapewa ni mauti.
Yeah.
Sio mauti haya tunayoyaona kwamba ona kufa na mtoto amekufa na miaka 10 na miaka 20. That is not mauti ukweli. Mauti ya kweli ni second death ambayo Mungu atakuja kuitangaza wakati wa hukumu.
Mm.
Lakini sasa what I'm saying is, ili hayo mauti yasimpate mwanadamu, hayo mauti ya pili ni kwa sababu lazima damu isafishe dhambi. Kwa hiyo zamani kabla Yesu ajaja walikuwa wanatumia wanyama.
Mm.
Ile ilikuwa ni temporary solution. Na ubaya wa ile Joy, hebu niambie hivi, ingekuwepo sasa hivi tungekuwa tunachinja wanyama wangapi? Wanyama wangekuwepo?
Wangeshaisha.
Kwa sababu
Tungeanza kuchinjana watu sasa. Japokuwa unajua unachokisema bado Rebeka, tukirudi ndio najaribu kutafakari hapo. Umesema tungekuwa tunachinjaje wanyama, huoni bado kwa shetani, bado shetani anataka damu, na ndio maana bado ana sacrifice watu au wale wanaokwenda kwa waganga wana sacrifice kuku, mbuzi, wanyama, yeah.
Unaambiwa hata kuku mlete mbuzi. Yote kwa sababu shetani ni copycat.
Kwa,
Yaani hana anachojua, hawezi kutengeneza kitu kipya.
kwa sababu hana anachoweza kutengeneza.
Kwanza leo kaniudhi, ngoja tu hem tuachane naye, kaniudhi sana.
Hawezi. Achana naye, tumuongelee huyu sasa hivi. Sisi tunaongelea sasa hivi sisi muongelee Yesu wetu na upendo wake.
Muangalie Yesu na upendo wake.
Kwa hiyo kama ambavyo umeshasema Rebeka kwamba ni kutokana na historia ambayo wazazi wetu walishakosea, na ikiwa na maana kwamba mtoto yoyote anayezaliwa anakuwa na ile ambayo wanaita dhambi ya asili, si ndio?
Ya asili.
Ambayo dhambi ya asili Mungu anaifuta au haihesabu endapo mtoto atakuwa amekufa katika kipindi kabla hajajua mema na mabaya.
Bado hajawa maneno mabaya.
Na kuna kitu kilichonishangaza sana nikwambie Rebeka kwamba zamani nilikuwa nafikiri kwamba labda mpaka ufike miaka 18, yaani pale ambako kibinadamu anaanza kusema wewe sasa hivi umekuwa adult, sasa sio mtoto. Kumbe sio.
Ni 13.
Unajua ni sio tu hata 13, wapo watoto ambao wana 10 years na they are very clever. Nafikiri ni according ya upeo ambao Mungu amekuwekea, na unajua kama tulivyo ulimwenguni wote tunapishana in everything, yaani kuna thinking capacity tunapishana. Mungu ametupa akili wote, lakini tunapishana. Sasa kuna wale wengine ambao wanayajua mema na mabaya mapema. Unaona, watoto wa miaka 12 huku tuliko utawalinganisha na nyumbani kwa vitu ambavyo unakuta wanajua vitu vingi vibaya, yaani tusiongelee vizuri, vibaya na vizuri, lakini vibaya, mtoto mdogo anaweza akakwambia kitu mpaka ukashangaa, wewe umejijua lini haya mambo au umejifunza lini?
Hamna kitu.
Umeona? Kwa hiyo nikaja kugundua kwamba sio kama tulivyokuwa tunafikiria, kumbe ni upo umri ambao nafikiri nilimsikia mtumishi mmoja wa Mungu akawa anasema from 10 years watoto wengi wanaanza kujua hiki ni kizuri, hiki ni kibaya. Ikija kufika miaka 12, kumi na
Yaani pale mtoto anapoanza kufanya kitu, mtoto anapoanza kufanya kitu anaanza kujificha.
akajificha.
Anaanza kujificha, anaanza kucover up, anaanza
Anaanza kudanganya. Hata unaweza ukamuuliza umekula hiki? Ah ah, sio mimi. Unajua mtoto ameshajua mema na mabaya, kwa nini udanganye? Kwa hiyo ni vizuri sasa kwa hapa kuwafundisha hata watoto kwamba sio kwa sababu mtoto yuko 10, 11, 12 tukawa excuse, yani tukawa exclude kwenye kuwafundisha kwamba dhambi ni nini, kifo ni nini na Yesu ametuokoa, ili wote tuende, ili mtoto akiweza kujua earlier the better. Umeona? Kwa hiyo Yesu akaamua kuja Mungu akatengeneza mpango wa Yesu kutufia baada ya hapo kilipotokea dhambi.
Mpango.
Na kama kwenye hii Tito 2 mstari wa 14 unasema ambaye alijitoa nafsi yake, yaani nani? Yesu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafisha watu wake milki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema.
Yes.
Umeona? Kwa hiyo alijitoa nafsi yake.
Amen.
Kwa hiyo kujitoa ni kwamba pamoja na kwamba alitumwa na Mungu, lakini ilibidi akubali.
Ali akubali. Yeah.
Mm-hmm.
I think that is the very nani big point, kwa sababu hata mwenyewe nadhani katika Yohana 15 kuna mahali akasema hivi, akasema mimi, yani alikuwa anajielezea yeye ni nani, akasema mimi ni rafiki mwema, rafiki mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
Mm.
Umeona?
Exactly.
Sasa unakaa yani unawaza kujitoa. Sisi wanadamu hapa tulipo, yani hata mtu
Ngoja
kwa sababu mimi nachokiona, unajua ukitaka uende deep na Yesu kujitoa, ipersonalize, yani usifanye kwamba amekuja kwa ajili ya ulimwengu, sema amekuja kwa ajili yangu, kwa sababu Pale kile kitu alichokifanya amechukua nafasi yangu mimi Rebeka, yani pale Yesu alipoteswa, alipokufa, kile kifo alichokichukua, ile ilikuwa nafasi yangu, yani tu ame exchange.
yako. Mm.
Yeye amekuwa laana ili mimi niwe baraka.
Yeah.
Yeye amekufa ili mimi niishi.
Mm.
Amechukua aibu ili mimi nisiaibike, ile siku ambayo nitasimama mbele ya Mungu nisiaibike.
Mm.
Yani amepigwa mijeledi ili mimi nipate kupona. Kwa hiyo ukiichukulia hivyo binafsi, aisee, saa nyingine machozi yanaweza yakakutoka ukasema, yani ukamshukuru sana Mungu.
Yeah. Kabisa. Mungu ni wa kumshukuru siku zote na kumshukuru Yesu pia na kumshukuru Roho Mtakatifu, na ndio maana wako pamoja, kumshukuru Roho Mtakatifu ambaye alitumia nguvu yake kuja kumfufua baada ya kutufia, lakini hiyo tutaiongelea next time.
Kumfufua.
Ila kikubwa, Rebeka, unajua nimegundua sisi wanadamu huwa tunapenda kumvalue mtu pale ambapo anakutoa kwenye tatizo kubwa la kiduniani hapa. Labda fikiria kama hivi, kuna watu wanakumbuka, watu wanasema hivi, labda mama yangu alivyofariki, mama yangu fulani alinichukua au dada yangu alinichukua akanilea mpaka nimekuwa. Kwa hiyo ukiangalia siku zao za harusi au siku ambazo wamefurahi au wameanza maisha, huwa wanatoa hizo historia na anamvali yule mtu kutokana na kile kitu alichomfanyia, lakini unakuja kukuta tunachukulia poa sana, yani ile kuvali yule Yesu alivyotufia. Kwa nini? Kwa sababu hatuichukulii kama ametufia sisi. Wengi nafikiri wanachukua ile kusikia Yesu aliufia ulimwengu, mtu anafikiri ni ulimwengu. Kwa hiyo kama hapo point uliyosema kwamba tu personalize, tuweke kwamba amenifia mimi. Hebu angalia mimi ninapoogopa maumivu, ninapoogopa maumivu, mtu kunipiga, hmm?
Nifia mimi. Mimi ningekuwa wapi leo? Afu akuue hujafanya kosa.
Unajua mtu
Mimi nafikiriaga hata wewe na mimi na wewe Joy, mtu akiwa tuseme kwa mfano tulivyokuwa shule, unakumbuka shule? Kulikuwa na wale walimu ambao nyinyi wote mmeongea chapa, ilikuwaga inaniuma. Yaani kama sijaongea hiyo siku, yani nilikuwa nakasirika sijaongea, alafu leo napigwa, leo nimeamua kuwa mtoto mzuri.
Ile nilikuwa nakasirika. Yeah.
Sasa ndio Yesu amekuja, hakuwa na kosa lolote. Hata wakati amesimama kule mahakamani anasema, Pilato anasema mimi mbona sioni kosa lolote la huyu mtu, mimi nanawa mikono bwana, nyie fanyeni mnavyotaka nyinyi.
Mm. Yeah. Mm.
Oh, Baraba, tunamtaka Baraba, tunamtaka Baraba.
Na unajua ni ile kwa sababu wale walikuwa hawajui nini maana ya kile Yesu alichokuwa anakifanya au alichokiijia, na ndio maana mara nyingi watu wanamkataa Yesu pia kwa sababu wanakuwa hawajui.
Lakini Yesu
Hata mimi nilikuwa sijui kwamba umuhimu ni nini, na ndio maana wengi, kwa sababu watu tunapenda kumfuata Yesu, au wengi sana wanamfuataga Yesu ile kwa niseme kwa anampendaga mchungaji Ananja anasemaga ile mhemko, yaani ule unakisikia kitu unakurupuka.
Yes, umeona eh? Mkumbo.
Ya kwa nini wengi wanapenda kumfuata Yesu? Kwa kujua tu kwamba oh, nikimfuata Yesu atanisaidia, ataniponya, atanipa hiki, atanipa hiki. Alafu sasa tunakuja kukuta tumeingia huku, tunakuta Biblia tena inatuambia duniani mnayo dhiki, jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Mimi nimeishinda ulimwengu.
Sasa mtu akijikuta kwamba mbona niko kwa Yesu lakini bado kuna mtihani fulani, anashindwa kujua kwamba kumbe ni afadhali kuwa na mitihani ndani ya Yesu kwa sababu kuna mfariji. Yani kwanza kuna faraja ya tofauti ambayo hawezi kukupa mtu, haiwezi kukupa pesa, wala hamna mtu ambaye anaweza akaku calm down kama huku ambako kuna hizi kazi zinazosemaga mimi kazi za kirahisi sana hizi za counseling. Yani hizi kazi ya counseling unaenda na matatizo yako unajieleza kwa mtu, yani unajiaibisha in a way, unajiaibisha kwa mtu, unaongea vyote vinavyokushinda, eh? Alafu mtu ndo akwambia, "Ah, umeongea umetoa, sasa jaribu kufanya hivi na hivi." Kwa nini tusiende kwa Yesu tukapeleka hizo fadhaa zetu? Anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao.
Njooni kwangu nyote msumbukao na mizigo.
Umeona? Kwa hiyo Rebeka, hebu kwa haraka haraka sasa tuongee kwamba ni nini hasa, ni kwa nini hasa Yesu alijitoa akafa kwa ajili yetu, kama asingekufa kwa ajili yetu.
Amen. Kabla sijaenda huko, kwanza nilikuwa nataka kuelezea kwa sababu tunaongelezea special Udania Pasaka. Nataka tunapoenda kusherehekea Pasaka ya mwaka huu, hebu tukaisherekee tukijua ya kwamba neno la Mungu ni kweli. Neno Mungu anasema mimi naliheshimu neno langu kuliko ninavyoliheshimu jina langu.
Jina langu.
Yaani nimekuja kusoma kitabu cha Walawi sura ile ya 23, naomba uende ukasome. Kuna sikukuu saba ambazo wana wa Israeli walikuwa wamepewa. Katika hizo sikukuu saba wakaambiwa kwamba wasiziache kuzisherekea.
Mm.
Na kweli unajua sisi kuna sehemu kunaitwa Cheetham Hill huku Kuna Wayahudi, yani ndio hiyo sehemu ya Wayahudi. Ukitaka kujua masikukuu yao uende wakati huu kipindi kama hiki. Kwa hiyo sikukuu ya kwanza Mungu alikuwa amewaambia washerekee ilikuwa ni Pasaka, ambao walikuwa wanasherehekea kutoka utumwani, ambao ukiangalia ndio sisi. Mungu, neno la Mungu linatuambia tumetolewa katika giza, tumeingizwa katika nuru yake. Kwa hiyo inafanana kabisa na kitu ambacho Yesu alikuja. Kwa hiyo Yesu alivyokuja kweli, na Yesu akafa wakati wa Pasaka hiyo hiyo, ili kwamba tuweze kuona hayo mahusiano. Lakini pili, palikuwa na sikukuu ya mikate isiyochachwa. Mikate isiyochachwa, Yesu mwenyewe anasema mimi ndimo mkate, ukinila mimi hautakuwa na njaa tena. Umeona? Kwa hiyo bado huyu ni Yesu. Ya tatu ilikuwa ni first fruit. First fruit, Yesu alipofufuka amekuwa first fruit, yani amekuwa gani la mwanzo, limbikizo la mwanzo. Ya nne ni Pentecost ambayo tumepewa Roho Mtakatifu. Sasa kwa nini nazizungumzia hizo? Kwa sababu ziko tatu, Joy, ambazo ni muhimu, ambazo na Yesu. Yani watu wasiomwamini Yesu hapa tunawazungumzia kwamba waamini Yesu ni kweli na uzima, kwa sababu kuna siku inayofuata ni ya matarumbeta. Naamini hii ndio Yesu, kurudi kwa Yesu, kulichukua kanisa. Alafu inayofuata ni sikukuu ya, nimesahau jina lake, lakini this sikukuu ni ujio wa Yesu mara ya pili inakuwa. Alafu ya tatu inakuwa ya vibanda, ambao unawaonaga Wayahudi kucha
Mm. Mm.
ambao tunaamini hiyo ndio tutakaa na Yesu milele kwa milele. Kwa hiyo nikutaka kukufahamisha kwamba Yesu ni kweli, ni njia na kweli na uzima. Kwa hiyo nikienda kwenye swali lako, inabidi sisi tukumbuke kwanza, tukumbuke kufa kwa Yesu, kwa sababu bila ya Yesu mimi na wewe, Mungu akiniangalia hataki hata kuniangalia kwanza nilivyo wa dhambi.
Mm. Mm.
Lakini sasa hivi Mungu akiniangalia anamuona Yesu, kwa sababu Yesu alikuwa hana dhambi, anaweza mimi hata nikienda nikiomba ananisikia.
Mm.
Na ndio maana tukienda kwa Bwana tunaenda kwa jina la Yesu, tunajitakasa kwa damu ya Yesu ili Mungu apate kutusikia.
Mm.
Yaani ananiangalia mimi ni kama vile care of. Unakumbuka wakati zamani tulikuwa tunaandika barua care of,
Mm. Mm. Yeah.
kama inaandikwa Joyce Malima care of Donatus Malima, kwa sababu Donatus Malima ndio mwenye lile boksi lake, si ndio?
Kupitia. Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio hivyo hivyo sisi hapa wote hapa care of Jesus.
Yeah.
Kama asingekuja mimi na wewe sasa hivi, kwanza mimi binafsi, yani ndio maana nasema lazima upersonalize.
Kabisa. Ungekufa.
Mimi binafsi zamani, yani hamna hata ambaye angekuwa ananijua, kwa sababu shetani angenitinginya, maana kazi ya shetani ni kutinginya, kukunani na kukutema, lakini
Mm. Wala sio wewe tu, nakwambia watu wengi tungekuwa hatupo.
ndio maana nasema na wewe personalize ya kwako kwamba usingekuwepo, umeelewa?
Unaona? Mm. Mimi ya kwangu sitaki kwanza kulia kwenye screen kwa sababu mimi kama Yesu asingenifia, kama nisingekuwa na Mungu, nisingekuwepo siku nyingi sana.
Umeona nyingi,
Mm. Kwa sababu yani shetani alianza kunitafuta zamani sana.
Kabisa.
Mm. Sana. Kulikuwa na vita nyingi. Kuna kipindi ambacho nikikumbuka tutakuja tuongee na clip nyingine, nitoe ushuhuda wangu ambao najua wengi ambao tumekuwa nao tulikokuwa watajua naongea nini. Lakini kuna sehemu kimoja tulikuwa tunaishi ambako tulikuwa tunakaa, kulikuwa ni sehemu ya wachawi sana, yani kiasi kwamba watu wanajaribu mpaka wanakuja, yani vitu vingi vilitokea, lakini Yesu akatuweka.
Wachawi.
Kama asingekuwepo Yesu kutusaidia, tusingekuwepo. Wengi tungekuwa labda tumeshakuwa mazezeta, tungeshakuwa nini.
Kabisa.
Lakini bottom line ni kwamba ni mbaya sana mtu kukufia kwa ajili ya kitu fulani, alafu unaacha kumfuata. Alafu sasa kuna kitu, Rebecca, ambacho kuna kipindi nilifundishwa kwamba kila tunapotenda dhambi ni kama vile unamchukua Yesu unamrudisha msalabani tena.
Sulubisha Yesu tena.
Unaona? Lakini kikubwa zaidi na kibaya zaidi ni kwamba tunapoendelea kutenda dhambi au kuishi dhambini, ya na kumpataa Yesu, ni kwamba tunajitoa sisi wenyewe kwenye nini? Kwenye uponyaji ambao, kwenye ile neema ambayo tumeshapewa.
Kwenye ile neema.
Kwa hiyo kwa mtu yoyote ambaye anatusikia, kama ulikuwa unajua tu kwamba unasherehekea kwamba ni kitu cha kawaida, ni dunia nzima inasherehekea, anza kujifikiria wewe kwamba Yesu umeniokoa kitu gani? Yesu umenifanyia kitu gani? Umeniponya nini? Ukianza kuwaza hivyo, nina uhakika hautakuwa unatenda dhambi au unakuwa vulnerable kutumikishwa na shetani kwenye everything that comes. Huwezi. Utaamua kuacha dunia.
Nimempenda. Kuna mchungaji mmoja nilimsikiliza, anaitwa nani yule, amefariki, alikuwa very famous mzee. Alisema hivi, yani alikuwa anasema kwa uchungu, akasema hebu fikiria,
Reinhard Bonnke.
kuna yule mwingine anaitwa nani sijui,
Mhm.
akawa anasema kwamba yani unafahamu yale ma pawn shop, yale maduka ya rehani ambapo mtu unaweza ukaenda ukaweka kitu chako rehani, si ndio?
Mm.
Unaenda kuweka kitu chako rehani, afu kama huwezi kwenda huna hela ya kukilipa, kitu chako kinachukuliwa. So, unajua wale watu, kwa mfano mtu labda ana ada ya shule, ana dhahabu zake, anapeleka dukani, anapeleka dhahabu, alafu maskini anaweza akashindwa kwenda kuilipia ile dhahabu.
Kuigomboa.
Labda alipewa tu shilingi kidogo, yani haina hata value ya ile kitu.
Yeah, anapoteza yote.
Anasema sisi wote ndivyo tulivyokuwa. Yani shetani kwa ajili ya vitu vizambizambi vyetu vidudu tu anatoka kwenye ile pawn shop. Maisha yetu yalikuwa pale kwenye ile pawn shop. Shetani anatutesa, anatupiga, anatufanya kila kitu, lakini alivyokuja Yesu, ile damu ya Yesu ikaweza kutununua sisi back. Umeona, akatutoa pale kwenye ule mateso yale ya shetani ambayo alikuwa ametuning'iniza, wengine vichwa juu, miguu vichwa chini, miguu juu, wengine
Kama pale. Kwa kweli Mungu atusaidie tunapokumbuka kifo.
Mungu atusaidie. Alipokuwa anasema mimi mwenyewe I felt like wow, thank you Jesus, kwa sababu ile ni ile damu. Ndio maana tunaambiwa, mimi napenda ule wimbo unasemaga hivi, I don't know the price he paid. Unajua huo wimbo, I don't know how much he paid to save me. Ngoja nitakuja kukumbuka, tutaimba.
I don't know.
Ah, unaimbwaje?
Yes.
Unaimba kuna wakati Mm-mm.
Huyo alio make the way.
Kuna wimbo mmoja hivi, ngoja nikiupata nitakutumia, afu next week unaweza ukauimba hata beti moja. Lakini pointi ni kwamba yani ile damu ya Yesu, thamani kwanza, tukijua thamani iliyopo kwenye damu ya Yesu kwamba ina uwezo wa kunikomboa mimi kutoka kwenye mauti kuja kwenye uzima, ina uwezo wa kuondoa dhambi zangu zote. Neno Mungu linasema dhambi hata zikiwa nyekundu kama nini, kama velvet. Unajua velvet ambavyo inavyokuwaga nyekundu, yaani ile dhambi zile zinakuwa nyeupe kama snow.
Bendera.
Snow unajua ni nyeupe sana jamani, ni nyeupe, there is no any tint of black or anything. Kwa hiyo kweli tukikaa tukitafakari vitu kama hivyo, machozi lazima yakutoke na you have to appreciate God. Na hii Pasaka for me binafsi, Joy, nataka niitumie kweli kumeditate on what Jesus did for me
Amen.
na ku appreciate, kwa sababu saa nyingine we don't appreciate, yani ile ku appreciate kusema yes.
Yeah, hicho ndio kikubwa. Mungu atubariki sana, na hata mtakapokuwa mnasubiri clip yetu nyingine ya tunayoenda kuongelea sasa kufufuka kwake na vitu gani tumevipata katika kufufuka.
Kufa sasa.
Mungu atawabariki sana, muendelee kubarikiwa na msikose ku subscribe,
Yeah, nyingine.
ku like na kushare pia, na Mungu atawabariki.
Amen. Mungu awabariki wapendwa, tuendelee kutafakari kwa sababu bado tuna wiki ngapi? Wiki mbili, wiki ijayo tu, Wiki mbili, Jumapili hii, Jumapili ile nyingine ndo Easter.
Moja.
Well, we have to, like 2 weeks. Hebu tutafakari, tuangalie ni jinsi gani kifo cha Yesu kimeweza kubadilisha maisha yetu, na vile vile tuwaangalie wenzetu ambao bado hawajampokea huyu Yesu. Kama hatuwezi kuwahubiria, tuwaombee. Amen. Mungu awabariki.
Na kama mtu yupo anahitaji kumpokea Yesu, basi tutaongea labda maneno machache tu, ni kwamba ni wewe mwenyewe kumwambia tu Yesu, futa dhambi zangu, andika jina langu kwenye kitabu chako kwa jina la Yesu, amen. Lakini najua kokote utakakosikia kuna makanisa, kuna watu wa nini wa consult ili wakuombee. Umeshindwa kabisa, tuandikie message kwenye comment na tutakwambia what to do. Mungu akubariki.
Amen. Amen.